Evana, ndiyo ndugu yangu. Leo tumekutana. Ha, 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 ha. Ila unanikumbuka lakini. I say, ni kitambo sana ndugu yangu. Kitambo sana. Ni kweli, ni kweli, ni kweli. Ni kweli sana, ni kitambo sana. Du, hatari sana. Se, noma. Ndugu yangu, nimekukumbuka sana ndugu yangu. Japo kwa mambo ni mengi sana, ila inabidi tu na mambo yawe hivyo hivyo. Hebu ngoja nijizungushe zungushe kwanza kidogo kidogo, nizunguke zunguke. Najua unanikumbuka sana ndugu yangu. I say. I say mwanangu. Ai, kitambo sana. Kitambo sana. Kitambo, kitambo, kitambo sana. Kitambo sana. Hebu ngoja nizunguke zunguke kidogo. Ah, ndio bwana. Bwana Jebison. Leta story bwana. Ah, kitambo sana isi hatujakutana. Ah, say mimi ndugu yangu nilipataga matatizo. Matatizo gani tena? I say kuna kijana wangu alikuwa amefungwa, alikuwa amepata matatizo. Alisingiziwa kesi, sijui kesi gani. Lakini hayo matatizo yametokea kunisaidia sana. Alipata kesi kwamba ameiba vitu fulani kwenye kampuni fulani, japo haikuwa kweli. Na mi ikabidi aende kufungwa tu, maana ilikuwa hamna namna. Kwa hamna namna. Akaenda kufungwa. Basi alipoenda kufungwa, siku moja nikamtumia message nikamwambia, mwanangu, yani wewe ulikuwa unanisaidia sana. Ulikuwa unanisaidia sana kwenye kilimo changu. Ulikuwa unanisaidia. Saizi ungekuwepo ningelima. Saizi yani ungekuwepo ningelima, tukapata mazao mengi. Tukapata mazao mengi. Nilimwandikia hiyo barua. Lakini baada ya kuituma hiyo barua kule, kijana wangu niliona ananiandikia barua nyingine ya kunijibu. Akaniambia kwamba baba, kwenye hilo shamba nimeweka milioni 5. Kwenye hilo shamba kuna milioni 5 tulizoiba, nilizoiba. Kwa hiyo chimba shamba kwa hiyo chimba shamba lote utakuta hizo pesa. Utakuta hizo pesa. Kumbe huwezi kuamini, zile barua kumbe waga zinapita kwa maaskari. Wanaisoma kwanza, afu ndo wanakupa. Mi siku hiyo niliona asubuhi maaskari wanakuja, wanalima we, wanalima shamba lote likaisha. Nikauliza kuna nini? Akasema kijana wako alificha milioni 5 hapa, zipo wapi kwenye hili shamba? Baada ya hapo niliona barua nyingine inakuja. Inasema kwamba baba, kama hao maaskari wameshalima shamba lote, basi wewe panda. Nilikuwa namaanisha nasema hivyo ili kusudi wao na akili zao mbovu waje kulima. Kwa hiyo ndio akili ambayo nimetumia ili kusudi tuweze kufanikisha.